Bada kutoka Tigo makao makuu, unaongea na wewe kutoka wapi?
Niko Pemba.
Kuna mteja amekosea kukutumia hela, umeiona?
Ah, bado saiona.
Hebu angalia, kwani na ulikuwa na pesa kwenye akaunti au ulikuwa huna hela?
Ah, sikuwa na chochote mimi.
Na kwenye Zantel?
Zantel mimi simu yangu ilijiloki ndo nikairudisha kule, wakaniambia wataifanyia kazi. Huku nakuwa na pesa kidogo sana, hizo pesa zenyewe zilikuwa hazitoshi, maana nilikuwa na shida.
Ndio.
Sasa nikamuomba kake Halifa nitumie pesa, akanitumia, lakini hizo pesa zenyewe zikawa bado hazijatimia. Wanitumia pesa kidogo, bado nasubiri wanitumie na hizo nyingine.
Nikutumia kiasi gani?
Alinitumia 48,000, tuna zilikuwa zinatakiwa 94,000. Tunataka tukalipie, kuna vitu ndo bado havijatumwa.
Ulikuwa unataka mkalipia nini?
Mambo tu ya huku huku nyumbani
Yaani kwamba hii fedha ni ya kwako wewe.
ndio kanitumia huyo kake Khalifa hiyo pesa ili nikalipie huko, lakini bado sijenda.
Na kwamba alikutumia lini?
Kanitumia ilikuwa jana ile kama hivi,
Alikutumia kwenye mtandao gani? Tigo hii?
kanitumia kwenye Tigo.
Na umesema alikutumia kiasi cha shilingi 38,000.
Ehe,
Kiasi gani umesema alikutumia?
kanitumia 28,000.
28,000.
Ehe,
Kaka, mbona mwanzo umesema 48,000, sasa hivi umesema 28.
ndo naangalia hapa message nakuta hiyo 28.
Amekutumia 28,000.
Ehe.
Na kabla ya pesa hiyo, na ulikuwa na pesa nyingine kwenye akaunti yako?
Ah, sikuwa na kitu, nilikuwa sijui na 2,000 tu ile.
Ulikuwa na shilingi 2,000.
Ehe, sikuwa na chochote zaidi ya hiyo 2,000 tu.
Na yaani kwamba baada ya kutumia 28,000 salio lako likasoma kiasi gani?
Si ni 28 ukijumlisha na hiyo 2,000, hawe hujui hapo ukijumlisha wapata ngapi?
Ni 30.
Ehe, si ndio hiyo hesabu ya kitoto tunaweta huijui?
Sawa. Na umesema hiyo pesa ni kwamba alikutumia mtu unayemjua, si ndio?
Ni kake yangu, kake Halifa, tunajua vipi na kake yangu.
Kakako.
Ehe.
Basi angalia kwanza hiyo hela huyo mteja, kama utaiona kaka, tuomba ushirikiano wako, sawa?
Kwani huyo kake Halifa kaniongeza nyingine?
Yaani nasemaje?
Eh, maana najua kankutuma wewe uniongeze, itasoma hapo hilo jina la nani huyo kake Amari Nasoro. Maana hii simu yake, lakini ndo kanipa mimi natumia.
Yaani nasemaje?
Sasa kama kankwambia unitumie, itasoma hilo jina, itasoma Amar Nasoro laitwa AMMAR RUWEHY, lakini itasoma hivyo kwenye Tigo Pesa. Sasa hiyo 28 na ile 30 utakaponitumia hiyo nyingine itaongezeka, nitaenda kutoa ili nimalize hilo jambo, maana na mimi linizonga wallahi, sijui tamfanyie nini ili nilimalize haraka.
Yaani nasemaje? Yaani nasemaje shehe?
Ah,
Kuna mteja amekosea hii shilingi 28,000.
mesi shehe vo, ah, na wewe hapa wanita shehe, mesi shehe, ah.
Ndio maana nimesemaje?
Ehe.
Hii 28,000 ni ya kwako, sawa kaka?
Mhm.
Angalia hiyo hela iliyotumwa kimakosa, kama utaiona tuomba tuweze kumsaidia huyo mteja aliyokosea.
Twaita pesa si hela, twaita pesa.
Naam.
Sie twaita pesa, hatuiti hela. Asili yake mbaisa, inatokana na ndugu zetu wa Kiarabu. Baisa, baisa mpesa, si hela.
Basi angalia, alafu ukiona tuomba tumsaidie, sawa?
Kuna message hapa naona inaingia 19,000 kutoka kwa wakala wa CRDB.
Ni kweli, maana huyo mteja hapa tutamkata shilingi 1,000 na tutamtumia 18,000, sawa?
Ha, kwani ni mumkate na nyinyi mwataka dhulumu, mwatafuta dhambi?
Ndio maana tumesema kuna makato unapotuma hela.
Ah, hayo makato ehe.
Makato yake ni shilingi 500.
Aka 500 tu ehe.
Sasa hapa tumesema mtumie 18,000 tu.
Ah, na mimi natakiwa nizitume kwa huyo mtu, sio nizirejeshe kwake.
Ndio unamrejeshea yeye. Sasa nataka nikutajie namba yake ili uweze kumrejeshea hapa.
Mie kutumia hii simu sijui, nikenda huko kwa wakala humpa simu tu huyo wakala akafanya kila kitu akatoa pesa mwenyewe zikenda.
Umesikia kaka? Umesikia kaka? Nisikilize basi.
Mambo ya kubonyeza bonyeza hii simu wallahi sasa sijui, maana hii ni simu ile ya kisasa.
Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize.
Sasa sijui tena ibonyezaje, nafanyaje, mimi najua hapo.
Nisikilize basi.
Naam.
Nisikilize. Wewe kutuma pesa si unajua?
Najua wapi mie najua kwenda kwa wakala nikampa hii simu tu, simu kaniletea kake Saidi kutoka Dubai juzi.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize.
Naam.
Kaka, hebu naomba tuelewane basi, sawa? Tunakuelekeza hapa ili tumtumie 18,000, sawa?
Ehe, ehe.
Simu yako ni ya button au ni ya touch?
Ni yale masimu makubwa yale yalokuwa na kioo kitupu.
Sasa nisikilize.
Aha.
Mimi nakuelekeza kwenye simu yako, rudi baki. Ukisha rudi baki, kuna faili limeandikwa phone.
Baki nini?
Nasema hivi,
Wanaambia baki.
kwenye hii simu yako rudi baki, ukisha rudi baki, kuna faili limeandikwa phone lile.
Baki wapi ake? Wanaambia baki wapi uko baki?
Nisikilize basi.
Wanaambia nrudi baki, mimi niko hapa nyumbani nenda uko baki.
Nasema hivi, kuna faili hapa limeandikwa phone, ikibonyeza na kuletea kibodi cha namba.
Aha. Ngoja nimpelekee huyo wakala afanye hivyo, maana mimi mambo ya kubwa.
Sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Oh.
Mimi nafunga laini yako kwa kuwa hutaki kunielewa.
Ah, kama wafunga laini kwa kosa gani na we hana nafanya nini mie mpaka munifungie laini yangu?
Nisikilize, nisikilize basi. Nisikilize basi, nisikilize, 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 nisikilize.
Tawatia jini nye. Wamjua jini Wapemba wewe? Aka haki ya Mungu tawaroga.
Nisikilize.
Haki ya Mungu na hapa na ntume.
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize.
Watakafunga laini kwa kosa gani nilofanya mimi?
Nisikilize basi. Nisikilize.
Nakwambia sijui tumia hii simu, nitakampelekea yule wakala anayefanya hayo mambo.
Nisikilize basi. Naomba unisikilize.
Wewe wanaambia wataka nifungia laini yangu, afikiri mfuraha hiyo.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Ah ah.
Naomba unisikilize.
Ni watu watigo vipi?
Naomba unisikilize.
Mimi ndo maana muda mwingine nataka nitumie Zantel.
Naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize.
Ah.
Naomba unisikilize.
Ah, wanikera, wanikera lo.
Naomba unisikilize. Halo.
Wanikera lo.
Hebu andika hii namba, naomba hii pesa uweze kumtumia wewe hapa. Haina haja ya kwenda kwa wakala. Andika namba pembeni.
Najua je mie kutuma nitakampa mtu afanyayo mambo.
Sasa na kuelekeza unamtumia wewe.
Mimi sijui chochote hapa. Sijui ili simu ni lile refu ya si la zamani, ni haya masimu ya sasa.
Naomba andika namba, andika namba. Nimesema hivi, hebu andika namba pembeni nikuelekee hapa, nikutajie namba za huyo mteja umtumie 18,000. Andika namba pembeni.
Mie kutuma, nishakwambia mie kutuma siwezi. Ha, huniamini?
Sasa nisikilize, nafanya hamisho la pesa kwenye akaunti yako, natoa hela yote kwa sasa. Mbona bishana mimi?
Aka hiyo pesa alonitumia huyo kake.
Haya, kata simu.
We uitoe,
Nisikilize. Haya, sasa kata simu hapo utaona muda huu.
Uitoe. Mesikati maana wewe ndio ulonipigia.
Unatuletea masiala wewe.
We uitoe.
Sasa subiri tuhamishe pesa.
Haki ya Mungu ama nitakawatafuta mpaka niwapate hiyo pesa.
Sawa?
Mimi sioni tabu vyo kuuza ng'ombe kwa kesi ya fimbo.
Nimekwambia andika namba umtumie huyo mteja 18,000, unajifanya unaongea sana.
Nishakwambia mimi sijui kutumia ili simu kubwa, nitakampelekea mtu afanye hivyo vitu, bado anitolea ukali, utafikiri mimi mwanao kunizamie.
Haya, subiri tuhamishe pesa. Nimekwambia hivi, tumeshahamisha hela.
We subu we.
Wewe tunabishana mimi? Wewe tunabishana mimi?
Aha.
Tumeshahamisha hela kwenye akaunti yako.
Napokea hii 19 haujahamisha kitu, naona hapa.
Sasa nisikilize. Wewe hapa kwa muda huu sisi tumeshahamisha hiyo hela, akaunti yako ni sifuri, tunakukamata wewe na jeshi la polisi muda huu. Kwa kuwa wewe tunakupatia mwongozo ili tuweze kurejesha pesa, utaki, unatuletea masiala.
Polisi gani chanja njawili ni katikati ya kituo mimi hapa chanja njawili, nani atakayekuja nisumbua?
Unajifanya unajua kuongea.
Si kama kuongea hapo, watoaje pesa yangu mimi?
Unajifanya unajua kuongea, si ndio?
Nishakwambia nampelekea mtu afanye hivyo, wanilazimisha.
Tumeshahamisha pesa hapa. Tumeshahamisha pesa, akaunti yako ni sifuri kuanzia sasa.
Hamisho la pesa limefanyika, salio lako jipya nziro.
Sasa wewe unabishana sisi. Sasa wewe unabishana sisi.
We rudisha pesa yangu, rudisha. Hebu.
Unatuletea masiala.